Poa, haina noma. Ah, poa. Masalia. Yoso. Haya. Afande Masalia unashika wapi huko? Achia.
Ya kuombea sadaka hizi. Karibu.
Maneno hayo myachukue na muishi nayo, mtakuwa mna kipande cha kusema kwa Mungu wenu. Haiwezekani, yani haiwezekani na haingii akilini. Hata ile gari la kuitoa hapa marehemu kumpeleka hospitali, alitoa bwana huyo hapa anaitwa Amili Kupaza, yuko wapi? Amili kwa wapi Amili? Sogea tu hapa. Maana tuseme kwa mifano iliyo hai, tujifundishe. Yaani huyu bwana kwa kinafasi yake, na mimi namshukuru kama ni mwananchi wangu, lakini namsema kama ni mtu mwema. Na wema tuamizane hapa hapa. Gari ya kutoa maiti hapa nilimpigia simu mimi baada ya kuona mambo hapa yamekuwa magumu. Tukamwambia tunaomba gari tupelekee tukamhifadhi ndugu yetu, na akatoa gari yake. Akasema tu, mwenyekiti, kwa heshima yako basi changia mafuta. Nenda kakae ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Hiyo ni mifano hai. Hakuoji hela wala hakuoji nini. Wewe si msanii. Msanii sinaonekana ni mtu ambaye kidogo ana uwezo jamani. Lakini hakuoji hela, alioji heshima yangu. Na nilivyomwambia ndio wajibu wangu. Na kuyasema hayo sio kama nawasimanga. Nazungumza maneno haya mjifundishe kuishi na jamii, kuishi na nyinyi kama nyinyi kama timu, msibaguane. Sio hao wana level fulani basi mkawapenda, hawa hawana level fulani msipendane, haiwezekani. Sitosema sana kwa sababu hapa mezani sijawekewa maji, lakini ningekuwa nimewekewa chupa ya maji kwa sababu nakaukiwa, ningewekewa chupa ya maji ningezungumza vya kutosha. Ni walai, ni waombe maji, lete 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 maji, lete maji. Hata gari inapoishia mafuta zinaingia sheli. Asante sana mamangu, Mungu akubariki sana kwa kunipa maji. Kwa hiyo niishie kusema nataka maisha yetu yakawe yetu kweli kweli. Yaani ukiuliza hii ni chupa ya Pepsi, iseme kwa hiyo ni Pepsi. Hawa wamekuja hapa, wananchi wangu wamekuja hapa. Yaani wangekuwa ni wananchi wengine, hata vile nilivyokuwa nikiwaamrisha watoe, wasingetoa. Kwa sababu wanaona wasanii wako smart, wanaona wasanii simu 77, alafu naenda kumfuata na kumwambia changia chakula. Hivi inawezekana kweli hiyo? Haiwezekani. Lakini kwa sababu wanaishi kwa uhalisia na hawambagui mtu.
Familia, karibuni familia.
Mimi kwanza nimefurahi kuona sura ambazo zinadumisha upendo kwenye tasnia, lakini pia ninashukuru wasanii wa Pwani na wa Dar es Salaam ambao tumeungana pamoja. Sisi ni wasanii wa moja, ndio maana kutoka Dar es Salaam nimekuja. Huu mwili ni wa kwetu, ni rafiki yetu sana huyu. Familia, kwenye mapungufu mtusamehe. Pia naomba radhi, niliitwa sikuwepo, kuna mambo nilikuwa nafanya, lakini nashukuru kamati zote ambazo zinasababisha mpaka tupofikia hapa. H Baba pamoja na watu wako nashukuru. Tini White wote nashukuru sana, tumeonyesha upendo mkubwa sana na tunahakikishia tutakuwa pamoja mpaka Mwanza. Ndugu zangu wana familia, mmenielewa eh? Ehe. Kwenye mapungufu mtu samehe, lakini na imani hatakuwa na mapungufu yaliyopitiliza. Pia nishukuru viongozi wa Pwani, chama cha waigizaji kuonesha upendo mkubwa sana kwenye jambo hili.
Bali wamefanya msiba huu uwe mkubwa na watu waweze kutambua. Jamani, tuwashukuru waandishi wa habari, ndugu zetu wa Global, ndugu zetu wa Miradi Hayo, ndugu zetu wa Wasafi TV, ndugu zetu wa Clouds na media nyingine mbalimbali. Makofi kwao jamani. Lakini pia tungependa kumshukuru dada yetu Ramata, dada Lamata Village. Lamata tuliwapigia wasanii wengi simu, lakini Lamata alipopigiwa simu akatuma hela pale pale shilingi 300,000 bila kuuliza maswali wala kuuliza chochote. Makofi kwake. Lakini pia napenda kuwashukuru wasanii wote wa Tanzania Comedian. Jipigieni makofi kwa wingi sana kwa nguvu mlioionyesha, na pia kwa familia kwa kuweza kutuamini sisi chama cha wachekeshaji kutukabidhi jukumu hili mpaka tumefikia hapa. Narekebisha kidogo, mwenyekiti kuna kitu alikiongea labda kidogo aligafirika. Labda niwajulishe watu wote, msiba huu mpaka tunafikia hapa, familia haijahusika, tumehusika ni chama cha wachekeshaji. Tuliwaambia familia msifanye chochote, nyinyi tulieni, shughuli ni yetu, Erick ni wetu. Makofi kwa Tanzania Comedian. Jeneza tumenunua sisi wachekeshaji, maturubai yameletwa na sisi wasanii, tumekula kwa nguvu za wasanii pamoja na
Katika msiba huu sina mengi ya kusema, tunawashukuru sana kwa sababu bado safari ni ndefu, bado hatujampumzisha mwenzetu, tunahitaji kwenda kupumzisha. Basi tukifika na kumaliza zoezi hili tutashukuru wengine zaidi na zaidi. Hatuna mengi ya kusema kwa sababu bado safari inaendelea. Asanteni sana.